Baba yangu na mama yangu ambayo wamenitia moyo na kuniganga tena moyo wangu ambaye ilikuwa na vidonda vikali katika wokovu. Ninasema baba na mama, Mungu awazidishie na wabariki, na waliotapigana nyie, Mungu awaangushe mbele ya wakati. Haleluya. Basi naingia katika kipindi ya ushuhuda. Ushuhuda inafungua mwingine. Haleluya. Ushuhuda inafungua baba, inafungua mama, inafungua vijana, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa ameokoka lakini angaa anafungwa. Kupitia ushuhuda inafanya nini? Inamfungula. Haleluya, haleluya. Ushuhuda yangu naianjia, najua ni ya mrefu sana kwenyewe ilifuata katika mafundisho ama mahubiri ambayo tulianza nayo semeni ambayo ilipita. Haleluya, haleluya. Ninaona hapa nina mke wangu, nazoea kumuita maini ya maini yangu, mafafa mafafa yangu, mbavu ya mbavu yangu, na baadaye mtasikia habari ya watoto wenyewe wako mahali hapa. Haleluya. Ushuhuda yangu inasema hivi, ninaenda mbio mbio kwa sababu leo ni dimanche, naenda mfupi sana. Bwana asifiwe sana. Mimi hapo kale nilikuwa jamaa Islamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa jamaa Islamu. Majamaa Islamu kule hawamjue Yesu Kristo. Hawamjue Yesu Kristo. Wanamjua katika maandiko yao, Qur'ani yao. Wanamwita Isa bin Maria. Ndio Yesu Kristo, ndio mtoto wa Maria. Bwana asifiwe sana. Lakini wanasema tena wao peke wanamtilia shaka. Maanake hawaamini kama ni yeye ule Isa bin Maria. Hawaamini kama ni yeye Yesu Kristo Nazareti. Sasa wote wamwamini, lakini mimi nimepata neema na jamaa kuweza kumwamini.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kule kujamaa Waislamu habari ya kuoa wanawake wengi ni kawaida. Unaweza oa wanawake 10, 20, 30, sadepana mwaye yako nyuko nayo. Sasa kwa mshangao kule saa yenyewe unaenda kuoa mwanamke, kama ulikamata mwanamke na uyafaa naye ndoa, uyafaa naye ndoa, uyafaa naye harusi. Mbele ya kufanya harusi ama mbele ya kuwafunga ndoa, inalomba upigwe fimbo 100 ya Kiarabu. Fimbo 100 ya Kiarabu. Fimbo 100 ya Kiarabu, mwenyewe amini anajiuliza, eske hii fimbo 100 ndio niondoe ile dhambi ya usharati? Ndio niondoa dhambi ya usharati fimbo 100 ya Kiarabu. Fimbo 100 ya Kiarabu walipiga wakati wa watoto walikuwa wachanga. Ndio nilienda kuoa mama yao, kisha kuoa mama yao wakaniambia tayarisha jo wale wa pilau. Wale wa pilau nipige, nitayarishe tena na fimbo nitayarishe. Na watayarishia msosi, kisha na watayarishia tena na fimbo ya kunichapa. Kisha mwenyewe nikamata fimbo, akaniambia nikamate fimbo ya fimbo moja ile katikati. Unalala chini kama bebe, wanakuchapa fimbo moja ya Kiarabu. Umoja iko napiga, mwingine iko nahesabii. Wakasema huyu mwanamke yeye hapana, hatutamchapa, lakini wewe mwenyewe unajua sheria, unajua Biblia, unajua Qur'ani, wewe utakuchapa zile fimbo. Wakanipiga fimbo za sawasawa za Kiarabu. 100 ya sawasawa, pa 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 pa, mwanamke anahesabia mpaka 100 inaenea. Lakini kwa mshangao, kwa ule mwenye na pesa, banakwambia naomba uuze zile fimbo. Tuulizane sasa. Tuulizane. Unakwambia uuze zile fimbo kwa wewe mwenye uko na pesa. Maana unaziuza kisha pesa kuzipata fimbo zinakomea pale. Maana mwenyewe una pesa, wewe utapata tu fimbo. Haleluya. Haleluya. Nenda mbio mbio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baadaye kutoka pale nikaikaa muda mfupi, mama ya watoto ngizo nawaona hapa. Watoto wa sita ambaye bati mbaya mama wake kufa. Ndio nilikuwa naye kwa Kiislamu kule acha wanipika fimbo. Kisha baadaye mama kufariki, Nikibakia na watoto sita, hao walikuwa ngali wanajiniambia, wanajikojoea, mie peke. Basi nikiomba tu Mungu anisaidie pale, siyajua kusema jina la Yesu Kristo. Mtu alikuwa anakuja kupanga kwangu, kama unaitwa tu Mkristo. Mkristo na Muislamu wachangane, hawachangane kabisa. Wanakuambia kisu kwa Mkristo, wanasema bismillah ni halali kwao. Maana wanatia kisu pia wanasema bismillah. Wewe wanasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa mshangao mama akifariki akiniachia watoto sita. Wale watoto sita ningebakia nao nyumbani, au walikuwa wangali wachanga sana, na wale watatu nao wachanga. Basi Mungu akanipatia tu nguvu ya kuwachunga mie peke, kuna kazi, hakuna chochote. Basi Baba Mungu akibakia na wasaidie watoto kweli, Mungu akiwasaidia wakikomaa. Wenyewe walikomaa kama vile mnaona ndizo wanakuwa mahali hapa, kama vile mama alisema ile ushuhuda ni kweli. Kama nililia ile vendredi nikajiuliza, nani alimwambia mama? Kisahau kama Mungu mzima ambaye tuko naye ndani mahali hapa wa MCSA. Amena. Haleluya. Tuko na Mungu mzima mahali hapa parapora ambaye siona makanisa zingine tangia nienda kufundisha makanisa zingine, lakini hapa niko naona tofauti. Haleluya. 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 Basi mama ule akikwenda zake, nikibakia ti muda kidogo, nilikamata msichana. Msichana jua nini watoto sasa wachunga mie peke. Leo msichana naye sasa akabakia mnyumba. Kazi ilikuwa ni ningepata samfra na natumana kwao. Hata samfra natumana kwa waangalie tena maisha ya wanani. Mwenyewe na masikio ya kusikia iko nasikia. Mimi siko mhubiri. Na siko mwalimu saa hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mama kaenda manda pesa akaona tu mule anaimba kwao, akaja kuniambia aseme niko na jini ambaye nitoka Chance. Niko na jini ambaye nitoka Chance. Chance anakuja analomba franga, mama iko njaa. Nalomba na mie juu. Sina masikio ya kusikia na sina macho ya kuona ile wakati ningali kipofu wa kuenea. Nakamata pesa, ananiambia nitie kuvalizi, pesa zinafanya nini? Jini inaenda inabebea mama yake. Siku moja nikiwa nikasema hapana, watoto wangu waendelea kuteseka, nifanye nini? Hapana, naambia mtu anakufaka limoya. Mama, wewe na jini yako kweli. Hautacha watoto wapata kwa wateseke. Jiko anja kusema mie sikukia kutesekea watoto. Watoto wa sita hawezi acha mimi nateseka. Na kwetu sikuoa mtu. Sawa mama, ukuoa mtu. Wewe akaniachia watoto hawa wawili. Mtoto mwana ibaka hapo. Umweko anaimba hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe watoto wawili wakibakia. Mie tabia yangu pale ni nini? Nasikia uchungu kisha kiniluma, mimi naenda kwa mfumo, mimi naruka mbio mbio. Naenda kwa mfumo. Mfumo kisha kinaniluma. Mfumo nasikia mbaya. Anipatia dawa. Mfumo ufanye hivi na hivi, anipatie. Kisha siku moja mfumo ananiambia namna gani? Ananiambia wewe kamata hii hirizi. Nyinyi nyumba mnatembea kwa wafumu na mahirizi, mfanye yangu. Mnatia wana wa machupa, mfanye yangu, mtakosa mbingu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Akanipatia hirizi nitembea nayo. Siku moja hirizi nafanya nini? Hirizi inaanguka. Hirizi inapotea. Sijui ukingo yangu. Manake pale adui anapasha kufanya nini? Anapasha kunishika. Anapasha kunikamata. Anapasha kuninyonga kile nataka. Nikaenda nikamwambia, mbona ile kitu imeanguka niko nanichunga. Ase hakuna problem, ilianguka na mimi nilibeba. Akaelewa kwa esprit yake. Yeye alikuwa na majini ya mumai. Akaelewa kwa esprit yake. Pale alipatia ingine akaniacha vile. Nani mwa ilichunga sasa? Hakuna. Sasa kwa sababu sina macho na sioni. Na sina masikio ya kusikia sisikii. Kisha mwisho unafika pale ananiambia nini, nasema bi Papa Shabatro, unajua hapa kwenye unafika kama hii maisha amre yangu yuko ndani hapa kuzimu hapa hapa. Kwa kuzimu numero 7. Tulizane sasa. Banaambia niko kuzimu numero 7. Sasa pale kuzimu numero 7. Sikuwa na akili na masikio ya kusikia na macho, sitakimbia.
Nasema mimi siko mtu wa kuzimu, niko mtu wa mbinguni. Ni kwa sababu nilikuwa ningali kipofu sijue kitu. Juu mwenyewe najua Yesu Kristo ndio macho yanafungulika haraka wazi. Bwana asifiwe sana. Kama uko na Yesu macho iko wazi, utaona clear, utaona vyote viko napitika kwa dunia. Lakini kuna wenyewe Mungu anaficha luke viona limoni za ruka wazimu. Unaweza ruka wazimu. Bwana asifiwe sana. Nikiwa ningesema hapana, ningekaa. Wakati nikaenda kuchumbia huyu mama. Huyu mama ninasemaka ni ile wakati niliokoka nilimtaka ndio jina ya Musa Cecile. Musa Cecile ambaye aliokoa wana wa nani? Wa Israeli. Bwana asifiwe sana. One jamaa yangu yote ilikuwa imeanguka. Lakini Musa akifanya nini? Bwana asifiwe sana. Ndio mpaka jina Musa Cecile jua nini aliniambia neno hii mwasi sawaki. Mie ndio naikubali kuolewa na wewe. Lakini sitaki bwana wa Muislamu. Tuulizane sasa. Lakini wewe leo ukipata tu kimada sema ya kiko na pesa mimi na jende. Hautawaza tena Yesu Kristo kama kule unaenda kufanya unaenda kupotea. Mama akasema vile, nikaenda kunyumba nikajifunza, nikewaza. Na kila wakati tunaongea naye ananiambia, si ulishajifunza? Mimi naambia nikae na wazi. Kutoka kule sizi yake. Nikamwambia mama, nimekubali. Mwambia nimekubali, mwambia akasema sawa, Mungu ashukuriwe. Siku moja nikamwambia taenda ndani ya kanisa leo. Sasa niingia kanisa nikajipresente. Nikasema wazi, tangia leo ya pamoja niliingia nikajipresente, sikusema kitu. Ya pili ya tatu Roho Mtakatifu ikiniburura kabisa ikinisumbua. Nikashama nikasema tangia leo mimi nakuwa na mimi Mkristo humu, mimi naacha Uislamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nikiacha Uislamu nikifuata nani? Nikifuata Yesu Kristo. Siyajua nguvu za Yesu Kristo. Siyajua uwezo wa Yesu Kristo. Tuko tunaelewana pale. Nikaingia pale. Baadaye tuko ndani ya kanisa mule siku moja dimanche, ujumbe mmoja kutoka kanisa. Tunaona jiwa juu ya bega ya Papa Shabatroa. Mwingine anatabiri, natoka tunaona jiwa juu ya bega ya Papa Shabatroa. Mwingine anatabiri, naona jiwa juu ya bega ule baba. Mchungaji akasimama akasema tangia leo manake mbingu inahakikisha ubatizo wa baba. Kefani kenda kubatiziwa. Ilikuwa vendredi. Ilikuwa tunatafuta enda ku nini mwezi wa 12 le 24. Kanaambia ndio ubatizo, leta vitu yako vyote huko ndani. Pale nasema kwa sauti ya chini juu Waislamu, basi tupige mawe ndani ya kanisa yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikafanya nini? Sema leta Qur'ani zile tunakuwa nazo. Leta tasbihi zote tunakuwa nazo. Leta ile makazi tunakuwa nazo. Leta makofia tunakuwa nazo. Zote utalala huko ndani ya kanisa. Na utatoka. Nasema mbona wanasemaka ni mambo mubaya kukata Qur'ani? Kama kukuja Qur'ani hapo, siku ile kata Qur'ani utakufa. Wewe tupatie tu saa zingine. Hii Qur'ani yao inaandikiwa kinyume na Biblia. Hadi tuandike Biblia hiyo anaenda kinyume. Hadi wanapinga neno la nani? Neno la Yesu Kristo, neno la Mungu wanaita. Ndio nenda kinyume. Bwana asifiwe sana. Nivileta mule, kisha kuvileta ilifika usiku zero yeye. Akasema Roma tufanye nini? Tuvichome. Akaniambia ikala safari. Leo tunachoma na utakufa kitu. Ikala. Wakaita discussion mule mbaraza. Wazee ya kanisa wanani? Mchungaji anaanja hapana. Tuvichomee munyumba mule ndani ya kanisa. Wengine hapa tuvichomee nje. Wengine asema hapa ukijua tuvichomee utatupiga mawe mwa hii kanisa hapo Waislamu watawapona. Ni vita ya hatari ya kufa mtu. Sasa hapana, ngoja tuchomee humu ndani. Konga moto wakivichoma vyote vikaisha. Na niko naona hivi. Asubuhi wakinibeba kwenda ubatizo, nikepewa jina la nani? Jina la Papa Yohane. Haleluya. Nikepewa jina la Papa Yohane. Nifanya après juma moja niko mle ndani. Juma moja niko mle ndani, juma ya pili wakifanya election. Wakisema hapa tunatafuta kiongozi wa papa. Kwa kunakosekana kiongozi ya jwe. Wakifanya election wakanipitisha juma hizi. Na japo yalomba wafanye nini?
Banifundishe kwanja. Haleluya. Haleluya. Banifundishe kwanja Biblia. Wakiita wapasteri wakiniombea, wakinipaka mafuta hiyo siku ya utumishi. Baadaye wakasema nini? Wewe utakuwa unatumika uzee kanisa na utatumika mzee, utatumika kwa hali ya kuongoza wapapa. Mshauri. Wakinipata kesi ya kanisa, wakinipatia karne ya kanisa ya banki. Tunakuaminia juu nilikuwa taxateur ukomini ya Goma. Basi nikikala pale. Lakini huyu mama anakupenda sana. Yeye alikuwa huyu mama hakusikia muamini Yesu Kristo. Kwa sababu ya yeye imani alikuwa nayo ya kujua ngizi Yesu iko naye ndani mwake. Na ndio akasema hapana, niko na hii mshimamo ya kumwambia huyu bwana sitaki kuwa Muislamu. Alikuwa na hamu ya kuolewa lakini anaangalia. Haleluya. Amen. Yuko na hamu ya kuolewa lakini anaangalia nani? Anaangalia kwa ajili ya Mungu, angalia kwa Yesu wake mbele. Nikienda huko sababu baba na mimi tena nipoteze. Mama nifanye nini? Nimwambie kwa ajili ya dini kama ananipenda tafani na atanifuata. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huyu mama aketulia. Wale watoto wote akawalea. Kama vile unaona watoto wanakuwa kipimo. Ni amewalea wanafika kwa kipimo wanakuwa ndani. Ake ni mama mvumilivu. Haleluya. Haleluya. Juu tu kwa mama nisiwatape. Mimi najua kama ndio mwanamke mzuri akose nini? Akose kalukumba. Hiyo ni siri ya mie naye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata na mimi baba mzuri siwezi kukosa lukumba. Seka hivi. Nikiacha mambo yote. Hao watoto nawaona hapa kweli ulikuwa kwa wengine watoto walikuwa mbele mambo ya usharati. Mambo ya usharati ni zala watoto. Watoto ndio kinyume na sheria ya ndoa. Kezala watoto wengine, mimi nilifanya mariage, nilipigiwa vita na wale watoto, nikifungiwa mgereza huko Minde Goma. Wakaniambia nilibandonewa nani? Watoto. Mama alisema hapa kumwomba, akasema msalaba wa dhambi ni nini? Ni mauti. Naomba nipate pigo ya nani? Ya Mungu. Lakini Mungu ni mwenye huruma, nishatoweza kuamini atakuhurumia tu. Kama utarudilia tena. Haleluya. Haleluya. Ukomini ningefanya nini? Ningefungiwa, wakaniambia ndafungiwa miezi 6 na juma 3. Na ndafanya mariage samedi. Tuulizane sasa. Samedi ndafanya mariage jeudi, mimi nafungiwa. Wakanikatia jijema. Naomba nitoke ukomini pande wapi? Pale Munzenze. Baadaye wakanitosha viatu, wakanitosha manguo, wakaniacha gizi nilizaliwaka ndani ya prison. Nikuta waaskari mbili mule ndani. Kuna kitu kinaweza tokea, kumbe ni shabaha ya Mungu kuweza kukokoa mwa ile njia ya kufungiwa. Nikuta waaskari wawili wakanitosha mavazi yote. Nikaanza kuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ulisema ndoa iheshimiwe na watu wote. Lakini hao wajije baba wanakataa ndoa iheshimiwe. Hii mkurumesi, hii wajije. Baba usiwaache katika jina la Yesu. Niliomba maombi, unasema mtu anaomba maombi ya autorite. Niliomba maombi ya kufa mtu na mimi napiga libambazi. Wakitoka mule ndani, urumese nje ilikuwa kamere zunguka ile wakati. Wakishima mahindi wakisema, ah, nini? Inakuwa tunakuwa na chambre de prière hapa. Tunakuwa na chumba ya maombi hapa. Kapiteni anatoka mule ndani, kapiteni anasema hapa, papa urumese bali ulizana kule nje, niko tu kule ndani. Maombi yangu. Baba usiwaache. Baba usiwaache katika jina la Yesu. Baba ulisema hivi, ulisema hivi baba. Kidogo hivi nasikia wanagonga mlango. Nauliza chef de poste. Chef de poste. Huyu baba, mimi niko naanza tu ni chef de cellule kule mquartier. Kumbe ni mtumishi wa Mungu. Bakeshtuka. Baadaye wanasema ni mumtoshe Mungu. Bakanitosha, nikivaa viatu. Kidogo mama alikuwa katika safari, mama akarudia. Wakamwambia kule sasa una habari, ndoa inakufa. Na wengine wakasema ni wanani tena wale wale watoto wawili wa Riana. Mimi nashangaa leo nimeona mama mkwe humu, nilishangaa sana kama alijua habari ya yeye anatoka Ndosho. Hatukumwita tukumwambia chochote. Ndio nimesema kumbe ushuhuda niko nayo ni ya kweli toka Mungu ndio alisema ndani ya mama. Bwana asifiwe sana. Sasa tu nilimuona tu pale nikasema huyu Ushuhuda toka kwa Mungu. Itaokoa wengine, wengine watabadilika huko ndani. Haleluya. Haleluya. Mama akifika pale, mimi najua tansia wanamke hizi mnikalaka. Sasa tusapata franga pata hapa na samedi mariage kufa. Mama enda tukua kule nje. Naambia hapa kumese pardon baba. Niende kwanja nibembeleze yule mama juu kule nje anaweza rukia wa ndugu yangu kule tena ingine ndio sina inuka huko. Nikamwambia wewe basi. Kienda barua hiki. Nikamwambia sheri tulizani sasa funguliwa. Sitafungiwa tena ndio yetu itakuwa. Kekia leo mlio akituambia mwende muandike papier kama mnakubali wale watoto kama vile watoto wenu. Ndio kwa wanaishi mkono yao, kwa wanaishi mkono ya mama yao na ni bagombola ku tribunal. Tena pale pale ukomini. Watoto ni bagombola mama keniba tena watoto akaenda nao. Akasema sisi kama vile watoto na nilizani. Ambia sasa usiniwe jo watoto wenu. Ni watu wanaoenda shile taka upe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu akafanya miujiza yake. Akaniambia kuya samedi tole ndoa yako vile itakuwa. Samedi nikaenda kwa utukufu ya Yesu. Nikafika pale wakanikaribisha. Polisi mimi nilikuwa wa kwanza. Mariage karibu 10 yenyewe ilikuwa pale ukomini. Kwa mshangao sasa ile maombi. Hey, wandugu wapenzi, tuogope ulimi wa watumishi wa Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu, mtumishi wowote ogopa ulimi wake. Ile maombi ilivala mwili. Ilivala mwili. Jishe president akakufa. Jishe president akakufa, bajishe bakefata, mwisho baba yako burgomestre naye akefata. Tuulizane sasa. Tuulizane sasa. Mie sijue tena dawa, sijue dawa, sikufanya dawa yoyote. Lakini dawa ni Yesu Kristo. Kwa ungemuita ni lazima atakusikia na atakujibu. Lakini unajua unamuita na huko ae. Hey, usimuite tu unaenda uzinifu na Yesu Yesu atakupiga fimbo utashangaa. Haleluya. Haleluya. Njoo ngizi hao watoto wawili hizi mnaona mahali hapa, hizi mama alisema. Lazima watoto wakuje mahali hapa. Bwana wa mbinguni yetu katawamase kwa sababu yeye Bwana wajua akili yao kutembea kwao, anajua gizi vile aliwapatia na gizi vile wako. Ndio maana nimekuja mahali hapa. Na kama mama hapa mke wangu, mfupa mfupa yangu, maini ya maini yangu, anaweza kuwa neno kusema kwa hiyo shuhuda yote kidogo. Anaweza kusema na katia tu kifupi kwa sababu shuhuda ni ndefu.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitakosa kushuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo alitenda juu ya maisha yangu. Ewa, kukuona Bwana mwanaokoka kwanja ni neema. Sie ba mama wetu tuko na babwana wetu na banaokoka, tuko na fiere sana. Juu tuko naona huku nje wengine wanamke biko na sumbuka juu ya wanaume. Lakini sio kuna bwana mwanaokoka unamchunga bien. Nashukuru tena Mungu. Sasa mama alisema tulete hawa watoto. Nikaenda na jiswali nikasema na mwaniambia mama kama tuko na watoto. Hawa watoto wanazoea ingia dimanche. Mimi wanapitiaka kule wanaenda kule yulu. Haya waonaka. Nikaenda na jiswali munjia sasa itakuwa ile ile vendredi mimi nalala, mimi nalota mtu anakuya ananiambia uitike ukatale bwanako atashuhudia. Ashuhudie na ndio ufungulivu yake. Na mimi nikamwambia atashuhudia, mbona hatuna shukrani ndoto. Atashuhudia uitike ukatale dimasha na shimama na shuhudia. Na mie peke ndio naruhusu ile ushuhuda ifanyike. Na mimi nataka kufanya atakuwa daktari. Nikisema daktari sasa daktari ae. Mundoto niko na bishi na mwiko naniambia daktari ae. Asena atakufanya daktari atakuwa na ombea watu wanapokea uponyaji. Ndio ile jibu alinipatia. Nikashtuka usingizi. Nikasema kumbe Mungu anaongea kwa bandugu. Mimi nashukuru sana kwa maombi ya mama. Mimi nashukuru sana sana sana. Nyewe mko nafika Vendredi Miracle, mko napoteza vya mingi sana. Sie tushaanza viishi na tushaanza viona. Nasema asante kwa Mungu, ameni.
Samani wanionyesha kadogo mtu apigake na Roho Mtakatifu. Mama huyu nilimweka na watoto 4. Na mtoto wake mkubwa Dada Esther pale anaweza kushimama kapepe tu kanisa. Ndio mtoto mkubwa unaye nikamata naye iko bebe kama vile Albert iko wa bebe na wote niko nao
Bwana Yesu Kristo, unajua hili jamaa na ulijua leo watashuhudia makubwa waliokutana nayo katika maisha wakati wanaokoka. Baba yetu Mungu, ushuhuda Bwana iwe ufungulivu kamilifu ya maisha ya baba, ya mama na watoto uliowapatia. Baba, tunawaweka mikononi mwako. Mungu, kubali ya deliverance itembee katika maisha ya watoto wanaopiga magoti mbele yako Mungu, itembee katika maisha ya ndugu zao, itembee katika maisha ya baba na mama. Mungu, wapate ushuhuda kila itwao, kila siku. Mungu Bwana, waone Mungu mzima, Mungu wa madhabahu, Mungu wa MCSA mwenye ataenda kujitukuza katika maisha yao, katika maisha ya watoto. Bwana, kugusa akili zao Mungu na kuzisawanisha, kuzitia kwa mstari, ili kesho Mungu uwe baraka kwako, uwe baraka kwa wazazi, uwe baraka kwa kanisa. Mungu haushindwe na kitu. Katika jina la Yesu tunawaombea wapokee Roho Mtakatifu awaongoze, awape akili na hekima, wapokee vyote Mungu wanavyohitaji katika maisha yao, mwisho mzuri kuliko mwanzo, kwa jina la Yesu Kristo, amen.